Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumepokea taarifa mpya hivi punde kutoka serikalini. Ni taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa corona COVID-19 nchini Tanzania. Katika taarifa hiyo ya Wizara ya Afya inaeleza, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inathibitisha kuwako kwa mgonjwa mpya mmoja mwenye maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 jijini Dar es Salaam. Mgonjwa huyu ni mwanaume mwenye umri wa miaka 51, raia wa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam. Mgonjwa yupo chini ya uangalizi wa watoa huduma za afya katika kituo maalum cha tiba Dar es Salaam. Wizara ya Afya inaendelea kufuatilia watu wa karibu waliowahi kukutana na mgonjwa huyu. Hivyo hadi sasa jumla ya watu 25 wamethibitika kuwa na maambukizi ya COVID-19 tangu kuanza kwa ugonjwa huu nchini. Wagonjwa hawa ni pamoja na wale waliotolewa taarifa kutoka Zanzibar, ambapo kati ya hawa wagonjwa watano wamepona na mgonjwa mmoja amefariki. Aidha, toka turipoti mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 nchini hadi kufikia leo tarehe 8 Aprili 2020 saa 5 asubuhi, jumla ya watu 789 waliokutana na wagonjwa wanafuatiliwa kwa karibu. Aidha, kuanzia tarehe 24 Machi 2020 hadi sasa jumla ya wasafiri 2181 wamewekwa karantini nchini, na kati ya hawa wasafiri 324 wamemaliza siku 14 za uangalizi. Ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya COVID-19 katika jamii, serikali inatoa msisitizo kwa wananchi kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona COVID-19, hususan kwa kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Aidha, tunawasisitiza wananchi pia kuzingatia maelekezo mengine yanayohusu kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima na kukaa umbali usiopungua mita 1 kati ya mtu na mtu. Taarifa hii imesainiwa na kutolewa na Ummy A. Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Katika hatua nyingine, kambi rasmi ya upinzani bungeni wakiwasilisha hotuba yao ya Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kama kambi rasmi ya upinzani bungeni wamepata nafasi pia kuzungumzia swala hili kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, uwezo wa halmashauri zetu kukabiliana na janga la corona. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ndizo zenye shughuli nyingi za kijamii na kiuchumi zinafanyika zaidi kwenye maeneo yao. Shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa abiria kwa bodaboda, bajaji, daladala, masoko katika maeneo mbalimbali na kadhalika, maeneo na vituo vya kuabudia. Mheshimiwa Naibu Spika, udhibiti wa ugonjwa huu kwa kiasi kikubwa kinga yake tunaambiwa ni usafi na kujitenga, kuzuia misongamano ya watu katika maeneo mbalimbali ya kijamii na kibiashara. Hoja yetu ya msingi ni kutaka kupata maelezo ni kwa vipi halmashauri zetu zimejipanga kwa uwezo wa kifedha kuzuia maambukizi kuenea katika maeneo takriban yote yenye mkusanyiko wa watu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa vipi pale itakapohitajika kuwepo kwa vituo vya isolation, matayarisho yake kwa sasa yapo vipi na kwa kila halmashauri ina mkakati gani kuhakikisha inakabiliana na maambukizi badala ya kutegemea serikali kuu ambayo nayo uwezo wake wakati mwingine ni mdogo? Ni kwa kiasi gani kila halmashauri ina uwezo wa kuhakikisha vyakula kwenye masoko vina uwezo wa kuhimili msukosuko wa kipindi endapo jambo hili litakuwa limekuwa janga kubwa, watu wakawa katika karantini? Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani inatoa rai kwa serikali kwamba ni vyema kujiandaa vilivyo kupambana ili kuepuka madhara makubwa pale mapambano yatakapoanza. Hivyo kinga ni bora kuliko mali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hotuba yangu yote ingie kwenye Hansard. Hitimisho.
Halikadhalika, mapema hii leo Waziri Ummy Mwalimu ametangaza kupata msaada wa vifaa kutoka nchini China kama ambavyo anaainisha katika taarifa hii.
Na leo nafurahi kuona kwamba tunapokea maski 100,000 kutoka ubalozi wa China, PPE mavazi ya kujikinga, vifaa kinga full suit 1000 na vipima joto vya mikononi handheld thermoscanners 150. Balozi, kwa kweli huu ni msaada mkubwa sana, tunakushukuru. Tunatambua kwamba msaada huu Ni mchango wa ubalozi wa China jijini Dar es Salaam pamoja na kampuni mbili za Kichina. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana kwa mchango huu, na niendelee kuwathibitishia wote ambao mnatusaidia na ubalozi wa China, msaada huu tutaupeleka kwa watumishi wa afya. Kipaumbele cha kwanza cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mapambano dhidi ya COVID-19 ni kuwakinga watumishi wa afya wasipate maambukizi. Kwa hiyo hizi PPE 1000, tukipiga mahesabu katika senta moja zinaweza zikatupeleka siku sehemu tunatumia kama 50. Kwa angalau in one treatment site we use about 30 to 50 PPE.
Tips to fight against those virus is solidarity. Although you know how vicious the virus is, so we call on the solidarity among everybody and every nation. And so that's why we appeal more countries and international organizations, as well as companies and organizations, to extend helping hand and to support Tanzania.
Niwatoe hofu wa Tanzania, vipimo tunavyo vya kutosha vya kupima COVID-19, na lakini bado wataalamu wangu wananishauri, Mheshimiwa Waziri, tujikite katika miongozo inayotolewa na Shirika la Afya Duniani ambapo tunapima mtu mwenye dalili, symptoms. Sio kwamba kila mtu atapimwa mpaka dakika hii. Kwa mganga mkuu wa serikali bado yeye na timu yake ushauri wao tunawapima watu wenye dalili. Lakini tulichokifanya kama serikali tunaongeza sehemu za watu kuchukua sampuli.
Hatutaki kuingiza kesi mpya ya COVID-19 kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo watu watakaa kwenye quarantine center. Nafahamu kuna mjadala kwamba yule wa Dubai alipitaje wakati aliingia tarehe 24. Ufafanuzi wake ni kwamba ushauri kwa wataalam tulioutoa tarehe 23 Machi ulikuwa unasema wasafiri wote kutoka nchi zilizoathirika zaidi. Hatukusema nchi zote. Na kadri serikali ilivyokuwa inaendelea kutafakari na kuangalia tathmini ya hali halisi, ndio maana tarehe 4 mwezi wa 4 tumetoa ushauri mwingine, Travel Advisory namba 2, ambayo imesema ni wasafiri wote wanaotoka nje ya nchi kuingia nchini watakaa kwenye karantini kwa gharama zao kwa siku 14. Kwa hili naomba lieleweke, ndiyo maana akapita. Lakini pia maana ya kesi ya Mwanza inaendelea kutupa nguvu sisi wote, serikali na jamii. Suala la karantini sio suala la mchezo. Kama tunataka kuilinda Tanzania isipate maambukizi, na mimi nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kamati yake ya ulinzi, amekuwa makini sana kusimamia hili jambo. Kwa hiyo pia kupitia hadhara hii ni watake wakuu wa mikoa wengine, suala la karantini lengo lake ni kukati down importation ya watu walio na maambukizi kuyaleta nchini. Kwa hiyo bora tuwapate kabla hawajaingia kwa jamii. Kwa hiyo sasa jumla ya watu ambao wamepata maambukizi ya virusi vya korona nchini Tanzania ni 24. Zanzibar kuna watu 7, Tanzania bara kuna watu 17. Tuna watu nimesema leo wawili wamepona, kwa hiyo jumla ya watu waliopona ni 5 na tunabakiwa na kifo kimoja. Kwa hiyo katika wagonjwa 24 hawa wagonjwa 18 wote wanaendelea vizuri, lakini nataka kukiri niseme wazi, kuna mgonjwa mmoja tu kidogo ndio yuko unstable.
Lakini nataka kutoa angalizo kwa jamii. Hawa kwanza, hawa wamepona maambukizi, kwa hiyo tunatakiwa kuwapokea, tusiwanyanyapae. Lakini pia angalizo kwa watu waliopona maambukizi ya virusi vya korona, tumewapa elimu kwamba na wenyewe waendelee kujitunza, kujiangalia, kwa sababu kuna takwimu tumezipata kutoka China zinaonyesha katika kila watu 100 waliopona watu 14 wanaweza kuambukizwa tena. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi nilipata korona nimepona sitapata tena. Kwa hiyo hilo ndio angalizo ambalo tunataka kulitoa.
La mwisho ambalo nataka kulisisitiza kupitia kwenu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification. Make your day right.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.